Anastahili kusalia na Rais William Ruto mpaka mwaka 2027. Kuna wale wanaamini mapendekezo na mapenzi yake Raila Odinga, hayati Raila Odinga, yalikuwa ni kuwa na muaniaji hapa mbeleni mwaka 2027, ila sio kushirikiana zaidi ya pale. Endapo makundi haya mawili hayatasikizana, huenda ndio mwanzo wa kuisha kwa ODM.
Kwanza kabisa Liza, nadhania ni vizuri kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga hakufanya mambo kwa giza, alifanya mambo peupe. Ya kwanza kabisa alisema wanashirikiana na William Ruto on the basis ya hiyo 10 point agenda. 10 point agenda hiyo ilikuwa na ile deadline. Deadline ni March 2026, mwezi moja na nusu inakuja. Kumaanisha baada ya hiyo hakutakuwa na basis ya kushirikiana. Hiyo ni jambo la kwanza. Ya pili, Mheshimiwa Raila Odinga aliongea peupe, aliongea kiwazi kabisa. Maongezi yake ya mwisho kabla hajaugua, aliuliza wale wanachama ambao wanaruka hapa na pale wakisema watasupport William Ruto, na aliuliza kwa njia ya hasira kidogo kama ulimuona. Akauliza, nyinyi mnasema ODM, mnaanza kusema mtasupport William Ruto ama kwani nani amewaambia ODM haitakuwa na mgombea? Na akauliza akasema, who told you? Na alikuwa kidogo amekasirika na hayo maneno hayakumfurahisha. Kwa hivyo ukifuatilia hayo unaona kwamba yeye hakuwa na nia ya kusupport William Ruto in 2027. Na sisi kama wafuasi wa Raila Odinga, haswa wale wafuasi halisi ambao tumesimama na yeye, tukisimama na yeye kwa yale ambayo alikuwa amesimama nayo kwa msimamo wake, tunajua Raila Odinga hangekuja kutuambia ya kwamba ODM ina support UDA 2027. Na Liza, jambo lingine ni kwamba hata huu mkataba wa 10 point agenda nimesema ulikuwa mkataba wa Raila na Ruto. Manake William Ruto hakuhusisha UDA, lakini sijui kama angehusisha hiyo, sijui kama alihusisha ama hakuhusisha. Lakini ilikuwa ni yeye kama rais na Raila Odinga kama kiongozi wa chama. Lakini Raila Odinga pia hakuhusisha ODM. Manake ODM wenye ODM ni wafuasi wa ODM. Wenye wanaongea kutumia njia ya National Delegates Conference. Hiyo ndio njia ya ODM ya kuruhusu wale mamilioni wanachama wa ODM kutoa maoni yao. Baba Raila Odinga mwenyewe hakuhusisha hiyo National Delegates Convention kwa mambo ya kusupport William Ruto. Na nadhania alifanya hivyo manake alijua wanachama wa ODM hawangekubaliana na yeye. Kwa hiyo mimi kama mwanachama halisi wa ODM sijawahi kubaliana na yeye, na najua wanachama wengi wenzangu hawajawahi kubaliana na hiyo mambo, hii mambo ya broad based ama ile jina nyingine wanaita huko nje. Kwa hivyo hiyo ndio msimamo, na utaona hata sana sana ukiona hata kina Sifuna wakiongea, kina Sifuna wanaongea hivyo kwa sababu ya ule msukumo wa ground. Kwa mambo kwa ground ni moto, watu kwa ground hawataki hii maneno ya hii broad based.